So guys, welcome back to our Ugo Media channel. Sasa hivi ni kuzungumzia kuhusiana na entertainment, what has been taking place on entertainment sector. Na mara hii what is trending so far kule Tanzania. Tunaangazia zaidi kwenye First Comedy, tumeweza kuona series inaenda vizuri upande wa Last Chance, hiyo basi ni Chiga Media, na upande pia wa Bicho Production ambao basi wanakwenda na trending ya Dunia series inafanya vizuri. So far naona kwamba kazi zinaenda vizuri, lakini leo on the trending story ambayo basi imeweza kutrend ni kuhusiana na Baba Asma. Aliweza basi kuposti video ambayo basi iliweza kumwonyesha picha yake basi ya tuseme kama miaka 10 kule nyuma. Iliweza basi kuwapa vicheko wengi zaidi kutokana na muonekano wake na mambo mengi zaidi ambayo basi ilimhusu pale basi Baba Asma. Na hii inaweza kuwa kwamba mara nyingi unaweza kuwa kwenye trending sasa hivi basi unaweza kufanya, lakini you never know, au basi watu wengi huwa hawajui behind the tent kuhusiana na kile kitu ambacho basi kiliweza kufanyika kabla yewe basi hujakuwa mahali ulipo sasa hivi. Ukiweza basi kuelezea kuhusiana na video za nyuma, unaweza shtuka zaidi kupata kwamba huenda mtu basi akiangalia picha yako basi ya kule nyuma anaona ni tofauti sana. Mwanzo kuna wasanii wengi wakiweza basi kuposti picha zao za kule nyuma, mtu utaweza kushtuka zaidi na kuona kwamba huwezi kuamini kama ni yeye ndiye ambaye unamtazama kwa sasa. So things change, na sasa hivi basi Bicho Production wengi basi waliweza kuzungumzia kuhusiana basi na picha ya Baba Asma kule nyuma ambaye basi alikuwa anaicheza pale. Nimeweza kuiona hiyo picha kwenye mtandao wa Instagram kidogo na nikaona kwamba mambo sasa hivi basi yaliweza kumugeukia kwa sababu tuliweza kuona historia ya Baba Asma pale awali. Kulikuwa basi kabla basi hajaweza kuvuma zaidi au kabla basi hajaweza kuanza hii ya series ya Dunia. Mara nyingi basi ilikuwa inasemekana kwamba Baba Asma ni bosi ambaye halipi wafanyikazi. Watu wengi basi walikuwa wanamtoroka kwamba halipi, lakini sasa hivi tunaona kwamba ana maisha mazuri kutokana basi na jinsi ambavyo ameweza kujiweka, na hii inakuwa ni good zaidi kwa upande wake Baba Asma kwamba mtu au Mungu anaweza kutoa mbali na akakuweka katika kiwango kingine cha tofauti zaidi. So sasa hivi unaona kwamba anafanya vizuri, anaweza basi kumchukua mwigizaji yoyote, akaweza basi kufanya kazi pamoja naye na akaweza kuwa na uwezo wa kumlipa, si kama pale awali ambapo basi ilikuwa anashindwa zaidi kulipa wale basi waigizaji. Na kwenye tu mambo mengi nitakwenda kuelezea kwenye video zingine kuhusiana na kazi ambayo basi imeweza kufanyika kwenye Bicho Production. Hayo yote basi ni kuwapa kongole kwa sababu they are doing a good job, kuona kwamba kazi zinaenda vizuri. Shout out zaidi kwa wale ambao wanatazama Ugo Media kwa mengi zaidi.